Nilikuwa namaanisha Felicity Shiru, demu wa The Pluto. I have a crush on that lady. Nampenda sana vile yuko. Hata kaa ako na mimba.
Elio wanangu nguvu na badi watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support ambayo umenipa bana. Support ambayo ya kunifikisha 21,000 subscribers. Na leo niko na mshikaji ambaye hii si mara yake ya kwanza kumleta kwenye hii channel. Ni kama amekuwa mwenyeji bana. Anyway, anaitwa Scotch Swazi. Ni msanii ambaye nitajika sana. Leo nataka nimintroduce mimi mwenyewe. Alafu juzi hivi majuzi tulizungumzia sana mambo kuhusu Shiru. Watu wakaanza kusema hivi ni kweli yani si Shiru yule. So inakuwaje labda maybe wewe uko na mshikaji yule ambaye watu wanamtania. Bro, hebu weka wazi huyu Shiru ambaye ulikuwa unazungumzia ni nani? So una dem lakini uko na crush na mtu. So labda unaweza nitajia ni nani ama ni mtu ambaye maybe siwezi mjua.
Na anaitwa Shiro. Shiro. Ah, okay, ni Felicity Shiru, ule demu wa The Pluto. Ndio. So nilikuwa nasema nampenda huyu dem na niko na crush na yeye.
Okay, unajua uliposema una crush na Shiru, tafadhali punguza kelele. Woi. Sasa uliposema una crush na Felicity Shiru, ulipotumia jina Shiru peke yake watu walicomplain sana wakasema ndio hivyo mimi mwenyewe natumia jina la Shiru na Thee Pluto kwa Cloud Chase. Unaweza waambiaje bro?
Ah, okay, nilikuwa nime make mistake kidogo hapo. Nilikuwa namaanisha Felicity Shiru, demu wa The Pluto. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha hivyo yani.
So nikuulize bro, ni kitu gani ambacho kinakufanya unaona kabisa Felicity Shiru ndo mwanamke ambaye unahitaji katika maisha yako?
Aha, ni juu vile yuko ako na heart mzuri, ako na roho mzuri, ndio mbona nika decide nimwambie vitu mzuri juu yake. I have a crush on that lady. Nampenda sana vile yuko. Hata kaa ako na mimba ya mtu mwingine bado nampenda hivyo tu.
Sasa nani alikuambia na mimba bro?
Nilikuwa napatiana okay example. Hiyo ilikuwa tu example tu. Yes.
So una hakika kama ana mimba sio?
Sina hakika, nilikuwa tu nafanya example.
Ama ushasikia fununu kama ana mimba?
Oh, bado sijasikia, but nilikuwa nasema in case. In case.
Oh, so kama hata kama ana mimba bado wewe unamhitaji.
Ndio, bado namhitaji tu.
So okay, sasa unajua ako na mshikaji, ako na Thee Pluto, inakuwaje tena unamhitaji bro?
Ah, okay, najua ako na mtu but bado nampenda huyu msichana. Ah, ako very beautiful, ako na heart mzuri, napenda roho yake yani. Ndio mbona namwambia hizi vitu mzuri. Ah, namwambia vile nampenda, namhitaji.
Hebu mwambie kwenye kamera, mwambie vile unampenda bro.
Aha, nakupenda sana Felicity Shiru. Nakupenda vile uko smart, nakuhitaji. Hata usiku silalangi, ndio mbona nakwambia hizi vitu mzuri. So nakuhitaji kwa hii hard life yangu. Nataka tupendane mi na wewe. Nakuhitaji kwa hii life yangu.
Okay, umesema una add life, unafikiriaje labda ataweza kukubali because unajua kuna wale wanawake ambao wanahitaji pesa, wanahitaji maisha mazuri. Unaweza mkimu labda kimaisha, unaweza mweka kweli bro?
Naweza jaribu my best, na naweza try, naweza jaribu kitu ndio nione what next.
Okay, so nimekuambia kuna na mshikaji ambaye anaitwa Thee Pluto ndo mpenzi wake. So uoni unafanya kitu kibaya bro ukicrushia mtu ambaye ana mpenzi mwingine ama labda kucrush tu ni just a simple thing?
Ah, okay, hiyo ni juu namhitaji huu mdem, that's why nimefanya hivyo. Na nampenda sana, ndio nataka akuwe na mimi. So sina shida akikuwa na mtu, but mi bado namhitaji kwa hii life yangu, ndio.
Okay, maze mimi sikuwa nataka leo tupige story mingi tu, ni kitu kidogo kama hicho, alafu usha clarify, umesema ni Felicity Shiru ndo ulikuwa unamaanisha the last interview. Hiyo interview imeenda sana, it's like iko sasa hivi iko 23,000 views maze pale YouTube in less than 2 days, kitu ambacho kimeshangaza wengi, alafu wengi wana complain, oh, nimetumia title ambayo sio kweli, kitu ambacho mimi mwenyewe ikabidi nikamtafute aseme Shiru ni nani, Shiru mgani alikuwa anazungumzia. Ashasema ni Felicity Shiru. Tafadhali bwana, mimi those was just, unajua ni kitu ambacho amesema mwenyewe. Yeah bro, nimeshukuru sana. Hebu waambie unaweza kupata wapi na wapi.
Ah, kwa social media naitwa Scotch Swazi. Ehe, ndio unaweza nipata hapo kwa YouTube na Facebook hata naitwa Scotch Swazi.
Alafu spelling ya Scorch ni Scortch, alafu Swazi ni Swazy. Utanipata hapo kwa hiyo YouTube internet.
Okay bro, nimeshukuru sana kupiga story na wewe. Bye bye mazee. Haya, nashukuru sana mazee. Okay, nimeshukuru sana na kwa kunipa sikio, kwa kunipa macho yako. Tumepiga story na Scorch Swazi mwenyewe mazee. Fika pale msubscribe, msaidie kusubscribe kwenye channel yake angalau na yeye grow zaidi kinyama kabisa. Nashukuru sana pia kwa kunifikisha 21,000 subscribers bwana. Roll to 50K. Bye bye. Till next time.
Yeah.